Kwa dakika hizi chache nimeonelea nigusie maudhui muhimu, nayo ni ibada ya kufanya siku ya Arafa. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia siku ya Arafa ni siku tukufu na ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ameapa juu yake, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa shahidin wa mashhud. Na siku hii adhim nimeonelea nichukue fursa niwakumbushe dua mbili muhimu ambazo tutakana tuseme siku ya Arafa. Amali bora waweza kufanya ni dua, na hakuna dua bora mbele ya macho ya Allah, hakuna dua bora mbele ya macho ya Allah kama dua ambayo utakaiomba siku ya Arafa, sawaan uwe uko haj ama hauko haj. Kama kuna dua ambayo Allah yuwapenda ni dua ambayo utakayemuomba Allah siku ya Arafa, na ni siku kama tumeeleza Allah ameapa juu yake, washahidin wa mashhud. Na ushahidi kwamba dua bora ambayo utakaikuomba maisha yako yote ni siku ya Arafa ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, khairu dua dua yawmi Arafa, khairu dua dua yawmi Arafa. Dua bora ambayo utakayewahi kuomba mwaka mzima ni ile dua utakayoomba siku ya Arafa. Kwa hivyo hapo tutapata faida mbili. Faida ya kwanza kwamba siku ya Arafa ni siku ya kuomba dua sana, na faida ya pili, hakuna dua ambayo Allah yuwapenda kama dua utakayoomba siku ya Arafa. Kwa hivyo fanya bidii yale unayoyatamani katika maisha yako uiombe siku hii, kwa sababu itapokewa biidhnillah. Nukta ya pili, nukta ya kwanza ilikuwa ni kwamba ni siku adhim, Allah ameapa juu yake, washahidi na mashhud. Nukta ya pili ni kwamba ni dua ambayo hakuna siku bora kuomba dua kama siku ya Arafa. Nukta ya tatu ni kwamba kuna dua ambayo Rasul alikuwa akiomba yeye mwenyewe na mitume wote ambao walikuwa kabla yake siku ya Arafa, kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam si yeye peke yake aliyefanya haji. Nabillahi Musa alifanya haji alayhi salam, na wengine pia walifanya haji. Bali ukienda Mina, sehemu pa Jamarat, kuna masjid inajulikana kama Masjid al-Khif, wameswali pale mitume 70, 70 prophets wameswali pale. Mitume ni zaidi ya 25, ni 25 peke yake wametajwa kwa Qur'an, lakini idadi yao ni zaidi ya hapo. Kwa hivyo wako mitume wengi waliomba, waliofanya haji. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema khairu ma qultu ana, akasema khairu dua dua yawmi Arafa, dua bora ni dua utakayoomba siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, na dua bora niliyosema mimi siku ya Arafa na wale mitume waliokuwa kabla yangu, dua bora niliyosema ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dua hii ni dua yenye kumwangazia Mwenyezi Mungu ni nani, kwamba mwanzo inathibitisha tauhid ya Mwenyezi Mungu, kwamba Allah yuko anastahiki kuabudiwa peke yake. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, hana mfano wala hana shirika, hana mshiriki. La sharika lah, lahul mulk, ufalme wote na yote ni Mwenyezi Mungu ndo anamiliki. Walahul hamd, na pia wathibitisha kwamba sifa zote ni nje, yani kila sifa nzuri Mwenyezi Mungu yuko nayo. Kisha wathibitisha na ukasema lahul mulku wa lahul hamd wa huwa, Mwenyezi Mungu ni yeye ambaye ala kulli shay'in qadir, ni mweza wa kila kitu. Sasa kama kuna dhikri watakana urudie siku ya Arafa ukiwa haji siku ya Arafa, ama hauko haji, uko Kenya hapa, waendesha gari, watembea barabarani, wapika chakula, ni mwanamke waandaa futari siku ya Arafa, ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Katika dua ambayo iliyopokewa kwamba Ar-Rasul sallallahu Ali radhiyallahu anhu alikuwa akiomba dua hiyo, ni dua ambayo ulama wanasema alikuwa akiomba Ali radhiyallahu anhu siku ya Arafa, alikuwa akisema Allahumma a'tiq raqabati minan nar wa wasi' li min ar-rizq al-halal wasrif anni fasaqati al-jinni wal-ins. Hii ndio dua Ali radhiyallahu anhu alikuwa akisoma siku ya Arafa, alikuwa akisema Allahumma a'tiq raqabati minan nar wa wasi' li min ar-rizq al-halal wasrif anni fasaqati al-jinni wal-ins. Maana yake, ewe Mola, na kuomba uokoe nafsi yangu na shingo yangu kutokana na moto wa Jahannam, wa wasi' li, na unifungulie min ar-rizqi al-halal, riziki ambayo ni ya halal, wasrif anni, na niepushe nami kutokana na fasaqati al-jinni wal-ins, waovu katika majini na wanadamu. Kwa hivyo hii ndio dua pia alikuwa akisoma Ali radhiallahu anhu, dua hii siku ya Arafa.
Tukiwakumbusha mara nyingine, Allahumma atiq raqabati minan nar wa wasi' li min arrizqi alhalal wasrif anni fasaqati aljinni wal ins. Kando na hayo, katika amali bora ambayo waweza kufanya siku ya Arafa ni kufunga siku ya Arafa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, ahtasibu ala Allah, natarajia malipo kutoka Allah kwamba man sama yawma Arafa, anayefunga siku ya Arafa, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi ya miaka miwili, ya madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Kwa hivyo katika amali bora waweza kufanya kama hauko haji ni kufunga siku ya Arafa, na ikiwa uko haji si sunna kufunga siku ya Arafa. Ni vizuri mtu awe na nguvu ya kuomba dua kama alivyofanya Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Arafa hakufunga alipokuwa yatekeleza haji. Mwaka ambaye hayuko haji yeye mwenyewe alikuwa akifunga siku ya Arafa. Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo tumependelea kuwakumbusha na kujikumbusha, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atutilie tawfiq na tujalie tuweze kuwa ya Arafa, na watakabalia wanaenda haji haji yao, na wale ambao hawajaenda haji Mwenyezi Mungu awajalie wapate kwenda haji insha Allah.